Enjoy life. Umeget? Ukiona kitu enjoy life. Hapo ndo unajua. Mi unajua mi kuna mtu ati tukibonga tu this week. Akambia nini unajua so and so alishika ndae na alishika ndae ya milioni 7. Kaji.
1 2 3 4 5 7.
Milioni nalipa cash. Sasa unajua ni kwa phone mpaka ukoaje?
Crazy.
Mimi nimesikia vizuri.
Mpaka unataka kuconfirm.
Au unajua alisema vi casual ni zinaje. Okay, sikutaka kumuuliza juu ni mtu pia na kaleva mahali, no, sikae stupid kuuliza. But I was like aje, 7 million. Zai. Mtu amekohoa 7 million.
7M.
Ati alijigift in December.
Ni gift.
In December. Wewe ndio unang'ang'ana ifike at least 50K. Ndio kusukume 25th mpaka first.
Hiyo ni ya wiki moja.
No, unang'ang'ana hizo payment zikame through.
Eh?
Ndio pesa ija.
Ndio pesa ija
Kuna mwenye amejigift 7 million.
7. What?
kujigift.
Brand new car. Exactly.
Na unajua
Lakini vizuri tu.
Hakuna moto.
hajahesabu za holiday.
Ukikuwa na kakitu we man jigift man.
Sasa huu ni kuambia aje between sasa na January probably anaweza spend 8 million.
Enjoy life. Huyo hajahesabu za holiday.
Huyo ataspend tu.
Hizo tu ni za ku
Hizo ni za kujigift na anasema unajua sasa hata ukienda kujigift, yani auonangi una feelingi excited man kuspend hiyo pesa.
Yes.
Ni kweli, ni kweli.
So yeah, kwa hii December yote ana feel ako sorted.
Kuna
Yeye anajua hii December yeye ndio kusema.
Alafu kuna kitu ingine pressure. Hata pata pressure kwa mtu yeyote ati ulijigift 7. Hey, bro, hey, tulia. Mimi hata nikiweza jigift na nikose kusaidia mtu mwingine, mi nimefurahia.
Si ndio hiyo sasa.
Sishawape story kuna kaendako Reef Fries ka hoteli.
Yeah.
Reef Fries walikuwa chef mwingine alikuwa mngori. Alikuwa anapikaga kebab. Meat pie. Alikuwa meat pie ilikuwa fiti. So ilikuwa ifika mahali mpaka nikaa niko na addiction hiyo meat pie yao sasa.